Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mama wa pacha wanne Radhia Solomon amefunguka na kuzungumzia talaka aliyopewa na mumewe ikiwa ni siku 91 tangu ajifungue watoto hao. Amesema migogoro ya mara kwa mara ilikuwepo baina yake na mumewe na kwamba alibadilika zaidi mara baada ya yeye kupata mapacha hao, ikiwemo kuchelewa kurudi nyumbani na migogoro iliyochangiwa na ndugu. Radhia aliyejifungua watoto hao Januari 8 mwaka huu amesema hana fedha yoyote ya kujikimu kimaisha kwa sasa na watoto hao alioachiwa na mumewe ambaye hata hivyo amebeba samani zote za ndani.
Nilikuwa yani nalijua lipo kwa sababu ndugu zake wenyewe walikuwa wananiambia kwamba utaachwa. Hata hiyo siku nilipopokea simu kwa dada yake akaniambia utaachwa muda wowote. Yaani kwanza hatukutaki. Kwa hiyo aliponiambia yale maneno yakaniingia tu kwenye akilini mwangu. Hata mama pia nilimwambia, nikamwambia mama, mimi nitaachwa muda wowote na nipo tayari kumpokea. Sababu ndugu zake tu wenyewe wanatamka hivyo. Alafu na yeye yani anasikiliza sana ndugu zake kuliko mtu yoyote yule. Kwa hiyo nikawa nimelipokea hata ile siku ilipokuja sikushangaa sana. Kwa hiyo nikalipokea tu vizuri. Ugomvi tuseme migogoro ambayo ilikuwepo kuhusu swala la kutoka kwenye vyombo vya habari. Kipindi kile nilipo yani walipotolewa katika vyombo vya habari kwamba tunahitaji msaada wa watoto. Yaani yeye akawa anasema kwa nini misaada imepitia kwangu au kwa nini imetolewa namba yangu. Yeye alikuwa anataka misaada ipitie kwake yote. Kwa hiyo akawa kila siku migogoro anafoka, ndio maana hata alipotoa talaka sasa hivi ukimwambia labda hela ya kula, labda ya watoto, na kuna mtoto mwingine anasoma, ukimwambia hela ya shule au nini, akamwambia kuleni misaada. Na hata kipindi anachukua vitu vyake akasema nyinyi kaeni kwenye vitu vya misaada. Basi nashukuru Mungu.
Mpaka sasa umechukua hatua gani?
Sijachukua hatua yoyote. Sijachukua hatua yoyote zaidi ya kuongea na mwenyekiti. Basi nikamuonyesha na talaka ile mwenyekiti nilioipewa. Basi sijachukua hatua yoyote. Yule mwanaume alikuja nikamwambia mimi siendi tena huko kwa sababu nimetishwa vikali. Siwezi kwenda huko nikakaa maisha yangu yakawa hayako vizuri. Na ndugu zako wameniambia washanitenga, kwa hiyo siwezi tena kukaa huko. Yule mwanaume baada ya kunini hivyo akachukua vitu vyake vyote, yani kuanzia vitanda, magodoro, kila kitu. Akaondoka. Kwa hivyo ondoka akakaa siku ya kwanza, ya pili, akaenda akashtaki polisi kwenye sehemu ya dawati pale. Wale mapolisi wakaja. Walipokuja nikawaelezea masuala yote yaliyotokea. Nilipowaelezea wakabaini kuwa yeye ndo mwenye makosa, yeye na ndugu zake. Sababu yale matusi alikuwa anatamka dada yake yote nikawaelezea. Na kuhusu mwanaume pia alikuwa akikaa na ndugu zake wanamsema. Yaani akikaa na ndugu zake yuko radhi aniongelee vibaya mimi. Wao akamwambia hiyo sio picha nzuri, unawapa picha mbaya ndugu zako, ndio maana wanakuwa na uhuru wa kunitukana au kumwambia chochote. Siku aliondoka alichukua vitu vyote, yani tuseme vitu vyake vyote. Aliacha tu vyombo na ndoo pamoja na zulia. Basi. Lakini kuna watu nawashukuru walikuja wakaniletea kabati, wakaniletea kitanda, wakaniletea godoro, wakaniletea friji. Na ndio kitanda ambacho tunalalia sasa hivi. Ndio hivyo nashukuru. Lakini alichukua kila kitu, alibakiza tu vyombo na ndoo. Kila kitu alichukua.
Nadhani mamlaka.
Alipotafutwa mwenyekiti wa mtaa wa Idrisa kata ya Magomeni, Isa Sekatawa, amesema Ijumaa alipigiwa simu na Radhia akimfahamisha kuwa ana shida na baada ya kufika alimweleza kuhusu talaka hiyo.
Kuja akanieleza kwamba ameachwa na akanionyesha na taraka ambayo kwamba amepewa na huyo mume wake. Akamuuliza sababu nini, akasema sababu ndo migogoro midogo midogo ambayo ilikuwa inajitokeza, lakini hatua ya mwisho ndio yeye ameamua kuniacha, lakini kubwa ni kwamba kutokuhama mimi kwenda katika makazi mapya ambayo ni Tandika. Lakini mimi si nilikataa, ila kulikuwa na maneno ambayo yalijitokeza kupitia kwa dada yake na huyo mume ambaye alisema maneno kidogo yalikuwa sio mazuri. Kwa hiyo hata binti huyu akamkatisha tamaa ya kuhama kwenda kukaa kwenye makazi mapya. Ndipo yule mwanamume alipochukia kutokana na maelezo ya binti, akachukia, akaamua kumpa talaka na kubeba vitu vyake vyote ambavyo vilikuwa vinamhusu, kumwacha huyu binti akiwa wa ukwe. Lakini mimi baada ya kusoma ile talaka kwa siku ambayo nimekuja, nikawashauri kwamba nini kama wewe msichana ambaye umeshapewa talaka, nini fikra zako? Akasema kwamba mimi nilikuwa natarajia kwamba hii kitu itajitokeza. Kwa hiyo tayari imeshajitokeza na sijajua nifanye nini. Nikamwambia basi tukae tusubiri kama siku mbili ama tatu ili wewe kichwa kikae vizuri. Mimi nitakuja, tutakaa mimi wewe pamoja na mama ili tujue kwamba nini cha kukifanya au cha kujadiliana kabla mengine hayajatokea. Hiyo sio nzuri na sio muda mwafaka, kwa sababu msichana kama huyu ana watoto tayari wanne, tuseme watano, sababu ana mtoto mmoja mkubwa ambaye anasoma, kazaa na yeye huyu mume, na ana watoto hao wanne, jumla watoto ni watano, wote wako chini ya huyu mama. Hebu fikiria atafanyaje, atajihudumia vipi? Kitendo okay, inawezekana ikawa kimemkera huyu mume, lakini pia subira inatakiwa na kuangalia na hali yenyewe halisi ilivyo, kwamba huyu mimi nishamzalisha watoto wanne na mtoto tena mwingine watano, ninavyofanya hivi ataishi vipi? Au hawa watoto wangu watakuwa katika hali ipi? Sio kitendo kizuri kusema kweli, sababu lakini si sawa na si katika hali hii ambayo amefanya huyu bwana. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba wadau na serikali kuu na watu wengine ambao watasikia taarifa hizi, jaribu kufuatilia kuona kwamba ukweli na nini kifanyike ili kumsaidia huyu msichana. Na kisema ni kumsaidia huyu msichana, hakuna lingine. Huwezi kusema tumsaidie yule mume kwamba alichokifanya ni sahihi. Hakuna usahihi huo, sababu kuna watoto wanatakiwa huduma, wanatakiwa kila kitu. Ilikuwa inatakiwa sasa hivi ndio apate mtu wa kumuenzi, na ilikuwa hakuna mwingine ni zaidi ya huyo mume. Sisi wote wapita njia, tutakuwepo, tutazungumza naye dakika 5 10, tutaondoka. Lakini muda mrefu anatakiwa awepo mume. Mume kashafanya vitu kama hivi, si vitendo sahihi kusema kweli.
Baada ya tuhuma hizo, MCL Digital ilimtafuta aliyekuwa mumewe Fahmi Suleiman kutaka kujua sababu za kutoa talaka na kuondoka na samani zote za nyumbani, ambaye hata hivyo alizungumza kwa jazba akisema hataki masuala ya vyombo vya habari.